Aka msione nimevaa miwani mikubwa ukasema labda na ugonjwa wa macho ama fundi mageti. Hapana, na stiri maneno na stiri na umbea. Haya, kaeni sasa niwapeni fusho muhangaike nalo, kama hivi vijihoma homa vidogo vidogo vipate kuondoka. Jamani, chakula cha ubongo leo kiko hivi. Fatuma, mama Fatuma kagombana gomvi zito na shoga yake yule Miss Liz. Miss Liz si mnamjua dada mzuri mrembo, alikuwa shoga yake Wema zamani. Ehe, wamegombana fusho zito, gomvi zito, unaambiwa kila mtu pita huku pita. Kama mnaweza sasa hivi pita kwenye akaunti ya Fatuma Jux, kaacha picha mbili tu na video zenyewe walikuwa watu wengi. Na ukipita kwenye akaunti ya Miss Liz, jamani, kafuta picha zote zinazomhusu Fatuma. Ushoga hakuna, mabifu ya hatari sasa hivi. Sasa iko hivi, sababu ya ugomvi wao ghafla tu unaambiwa Miss Liz alichange, alibadilika tu baada ya kusikia vimaneno maneno vya hapa na pale. Ehe, vinaendelea. Na mkumbuke kwamba Miss Liz alikuwa mtu wake bwana harusi zamani, kabla hajaoa alikuwaga mtu wake anadate naye. Baada ya hapo akaflash kila kitu, sasa hivi akawa family friend. Haya, kuna family friend gani baina ya ex na ex? Kuna urafiki gani ambao unaendelea hapo katikati? Wivu lazima uwepo. Hasi na chana haziwezi kukaa sehemu moja hata siku moja. Hey! Unaambiwa purukushani, yule bibie alihudhuria tu shughuli moja tu ya Jux, tena ile pale siku ya ndoa nyumbani kwao kama mnakumbuka. Baada ya hapo yule bibie hakuonekana kwenye hafla yoyote inahusiana na ndoa ya Jux. Yoyote hakuhudhuria bibi Liz. Alikuwa busy na mambo yake. Akaulizwa, wewe bibie, mbona umebadilika? Mbona hatukuelewi? Bwana, kumbe kuna maneno ambayo Fatuma alitoka akaenda kumwambia bibi harusi, mke wa bwana Juma. Akaenda kumwambia bwana, hivi kuna 1 2 3 4 5. Kumbe kuna ukaribu ambao ulikuwa ushaanza kuzoeleka baina ya Liz na bibi harusi Priscilla. Umeelewa? Sasa katika wivu hapa na pale, kwa nini huyu anamsogelea sana wifi yangu karibu na vitu kama hivyo hapo, basi yule bibi akapiga shoti Bi Fatuma. Nisamee Fatuma ndugu yangu, nimeshindwa kuvumilia. Akapiga shoti, akamwambia usimzoee na vitu kaza wakaza wakaza, kwa kwanza huyu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hivi ninavyokuambia, bibi harusi anamchukia yule bibie Priscilla, ndo kujua kwamba huyu kumbe alikuwa ex wa mume wangu. Umeona? Jambo lipo hivyo. Huyu bibie ndo kushikwa na hasira na ndo kuondoka. Bifu lilipoanzia hapo Fatuma na huyu bibie Miss Liz, sijui Miss Liz. Bifu limeanzia hapo, mtiti umeanzia hapo. Miss Liz anaona wivu vitu vinavyoendelea baina ya bwana harusi na bibi harusi. Akaondoka zake mita 18. Hakutaka ujamaa wote. Basi huku na huku, juzi kati kwenye kuchambana chambana, Miss Liz akaandika bonge la gazeti kwa mliokuwa Snapchat mmemfollow. Kamnyonyoa Fatuma vizuri tu huko, watu magazeti na hata mimi ninalo hapo. Mkitaka niwapostie nitawapostia. Nilibahatika kuwahi kulichukua. Sasa basi, ndugu zangu katika Bwana, hiyo ndo habari kamili. Na mnakumbuka siku ambayo alikuja Chioma, yule Mchioma Mnigeria, yule dada alikuja kwenye tuzo fulani zilifanyika hapo Zedomu Masaki. Alivaa gauni fulani vila blue, tukamsifia wa Tanzania, kapendeza, nywele nzuri, sijui kindeza, nywele zake nzuri, anavaa maneno alitutoka wa Tanzania kwa kumsifia yule Chioma wa Nigeria. Kumbe Chioma alivyokuja Tanzania, maskini ya Mungu alimpenda Hamisa, na mnakumbuka kabisa wote walishinda tuzo. Hamisa alishinda na huyu dada alishinda. Haya, huku na huku siku sasa, kumbe ulikuwa ukitaka kwenda kumuona huyo Chioma hotelini lazima uwe na VPN. Kama huna VPN mama, huwezi kumuona wala kupiga naye picha. Alikuwa analindwa hatari. Yaani kama ndio alikuwa malaika Jubilee, yani kashuka kutoka Tanzania, kutoka Nigeria kuja Tanzania. Yaani kumuona kwake ni mtihani zaidi wa hesabu. Huyo Chioma alivyokuwa anapapatikiwa. Wakaandaa siku moja kigrupu waende klabu. Kama mnakumbuka waliendaga klabu. Sijui klabu gani huko Masaki, na yule Chioma alikuwepo. Alikuwa Chioma, alikuwa Poshi, Alikuwa dada mmoja anauza vitenge Mwenge, anaitwa nani huyu? Anaitwa nani? Na jina lake limenitoka zamani, lakini namfahamu. Aya, alikuwa Fatuma, alikuwa na mwenye Chioma, walikuwa kama 6 7 hivi mabinti. Kumbe Chioma alimpenda Hamisa, akauliza Hamisa yuko wapi? Nasikia Miss Lizi akasema hata Hamisa huku asije. Hamisa hatumtaki. Miss Lizi akamkataa Hamisa. Kumkataa Hamisa sawa, akakubaliana huku na huku, jambo likafanyika lililofanyika klabu, akarudi nyumbani kulala. Sasa ili gomvi lilivyotokea siku ya harusi ya Hamisa pale viwanja vya Kawe, sijui ile siku anavalishwa pete na kutolewa mahali, Miss Lizi alishona mpaka sare pale, ndo gomvi lilipoanzia pale, mama gomvi ndo lilipoanzia. Kwa nini? Alisema mpendi Hamisa, alisema sijui aongei na Hamisa. Alisema mpendi Hamisa. Mbona ameenda kwenye shughuli ya Hamisa na kitenge cha 300,000 kashona na picha kapiga na Hamisa? Mimi unafiki Fatuma huyo. Mimi unafiki usiupendi. Umeona? Wakafungia na vioo. Mama unaambiwa Miss Lizi amecharuka, hataki hata kumuona Fatuma popote, yani hataki hata kumsikia. Hataki kushiriki, hana cha Nigeria, Mozambiki, Msumbiji. Fatuma visa ya nanili huyo, visa ya Miss Lizi hiyo, badilisha jina, tuandike ICU, mama tuje hapo sisi tushereheshe shughuli. Basi gomvi na hamtokuja kumuona. Labda hivi na kaka mtu labda Juma mwenyewe hayajui haya yanayoendelea. Akiyajua na Isa ataitwa apatane, lakini gomvi zito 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 la watoto wa kike. Haya, hiyo ya pili. Ya tatu, ugomvi wa Mami Kido na Fatuma. Mami Kido alikuwa kwenye shughuli ya Hamisa. Miss Lizi alimtumia message, uko wapi we dada Mami Kido? Fatuma anachati na mumeo Bwana Hussein Sound. Kaka yangu mwenyewe tajiri Hussein Hasani, sorry, Hasani anaitwa. Fatuma anachati. Sasa sijajua kama walikuwa na mahusiano ama hawakuwa na mahusiano, labda wanataka maana wafanya biashara, labda wanataka kubadilishana namba za simu kwa ajili ya biashara. Mama we, simu moja tu Mami Kido, si unajua mcharuko wake, mtoto wa Kinondoni. Simu moja tu kwa Fatuma, we binti, we binti, komea hapo hapo ulipokoma. Ukaribu na mume wangu mimi sitaki. Upo. Ukaribu na mume wangu mimi sitaki. Tena ishia huko kwa ulipoishiria. Basi naam. Yule bibi akaona, naam. Fatuma akaona aka, yani mimi najua hao Waswahili. Ndugu zake kina Fatuma Kitasa, ndugu zake sijui akina Shusaluni, ndugu zake sijui akina nani, wasije wakanifanyia vurugu bure na vigoma dukani kwangu. Aka bibi yule akaenda polisi. Fatuma mbio mpaka polisi kwenda kumshtaki nani? Mami Kido. Kisa akamtishia maisha. Mami Kido kafika polisi, kaeleza maelezo vizuri tu, mimi sijamtishia maisha, nimwambia achana na mume wangu. Basi kesi imeishia hivyo na Bifulauli ikaishia hivyo. Sasa mpaka sasa hivi sijajua kama mawasiliano ya Fatuma na mume wa Mami Kido yanaendelea ama ameishia hapo. Fatuma mimi ndugu yangu, dada yangu, kipenzi changu. Nimesikia mpaka mimi mwenyewe Fatuma mimi kaniongelea, sasa sijui kaniongelea kwenye engo gani, mimi la kusikia mimi sitaki. Mpaka mtu anilete ushahidi. Upo? Mpaka mimi mtu anilete ushahidi, mambo ndo nayachukua na beba mgongoni tena, nijue naanza na mguu wa kushoto ama mguu wa kulia kutia uzu. Umesikia? Hilo moja. Sasa sijajua, nimekuja kusikia kwamba kumbe ile siku ya shughuli ya Jux, ndoa ya Jux, mimi si nilikuwa niende pale nyumbani, Fatuma alinipigia simu akaniambia, Juma, hii ndoa ya siri, we kwa nini unaweka mambo mitandaoni live? Nikamwambia mbona hii ndoa haina siri? Habari za kitenge kuuzwa 350,000 nimepata Kinondoni, watu wa Kinondoni ndio wamenihadisia, na kweli kitenge kinauzwa 350,000. Sijui kitenge kilikuwa sijui sare, no, nimechanganya na Hamisa, sare. Nikamwelezea vizuri dadangu Fatuma. Fatuma akasema hamna, sasa hivyo tatukupa mwaliko, tutaonekana kama, lakini nilikuwa nishaelewa, mtu mzima, nimejiongeza wapi. Nilivyokuja kuambiwa, nilivyosikia kwamba we Fatuma ulikuwa unaogopa kunialika mimi kwa sababu kuna mashoga zako mimi siongee nao, walikuwa wanakuja. Kwa heri, bismillah. Hilo tu, mimi nawapenda sana. Sina shida ya Nigeria hapa nilipo. Kwa Mama Samia kunanitosha. Sina shida ya kwenda popote. Aliwatafuta watu wote ambao Fatuma aliwazungumzia kwa ubaya, Kwamba aliwasema mkiwepo mmoja wapo ni mimi. Najua itakushangaza hii video dada yangu Fatuma, na nilivyokuwa nakupenda na kuthamini, mimi sikutaka kuja kwenye harusi my dear. Kwanza mimi sio mambo yangu. Mambo ya harusi si vitu gani, wala mimi ukinipa kadi poa, usiponipa kadi wala mimi kwangu naona alhamdulillah. Wao wataka kupaswa kusema. Hata Uncle T pia yeye anasema kwamba huyo issue ya kuja Nigeria, wewe mwenyewe umemsema Uncle T tapeli, si kitu gani kitu gani bla bla nyingi huko muongea we. Kwa hiyo anakudharau tu, anaona family life jambo lipite. Uncle T kwa sababu ndio mpenda kuzurula, yeye atakuja Nigeria na watu wengine. Mimi mwenzangu hunipati. Siji nisije nikaonekana nimetia chumvi jungu la pilau. Sitaki. Ongea tuna damu mbaya. Ndugu yangu nikwambie kabisa Fatuma, mimi siji na wala sitaki kuhudhuria. Nitayaona Instagram, nitamsupport kwa sababu Jux msanii wangu, ninampenda, nitasupporti, nitaposti, nitafanya nini kila kitu. Lakini nikisikia umbea sitoacha kukwambia, nikisikia neno sitoacha kukwambia kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo jamani wadau, ndio hivyo. Fatuma na shoga yake kindakindaki hawaelewani, gomvi la moto kisa mwanaume. Fatuma kagombana pia na Mamikido kisa mume wa Mamikido. Habari ndio iko hivyo. Mkionaga watu wapole huko kwenye mitandao jamani, msije mkasema mbona fulani mpole. Haya, hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, nendeni mkanyonye mkalale, kesho makazini. Pumbavu.